Hili jambo linakuwetu, tumesema hapa mtoto akiwa wewe tafakari, hata sisi na umri wetu tu kutwa nzima ujala. Unakuwa kweli active kama uko umepiga zako chai supu. Sasa yule ni mtoto ambaye bado anakuwa, ambaye tunaamini hata mahitaji yake ya chakula mwilini. Bora sisi wazee wazee kidogo umri umeshaanza kwenda kwenda, labda hatutaki sana chakula kingi mwilini, lakini wale watoto ndio wanakuwa, akili ndio inaendelea kuimarika huku kichwani, alafu ana njaa. Sio kwamba watu wote wanaona ni muhimu kuchangia chakula, lakini tukitoa elimu, tukawakumbusha, tukawafuatilia, mimi naamini jamii itabadilika tu, kwa sababu mwanzo palikuwa hapana chakula kabisa mashuleni kama mnakumbuka, lakini polepole tunaenda hivyo tunaenda. Sawa jamani. Madam amesema wale ambao wana bustani wana mashamba ni wale ambao wana wadau wanafanya nao kazi. Kwa hiyo unaweza kujifunza tu kwamba sisi kama wenye Kibondo hatuoni haja ya kuwa nao mashamba. Yaani mpaka aje wadau. Ni kama vile unakuwa nyumbani kwako mpaka mdau aje akuchimbie choo. Hivi hao mnajua eh? Yaani kuna wadau wanatuchimbia vyoo. Ndio sasa mimi nataka kufananisha na huo mfano kwamba watoto ni wa kwetu wenyewe. Mimi si ndio mtendaji wa kizazi. Wale watoto ni wa kwangu kwa sababu nimepewa jukumu na serikali kwa wakati ule kusimamia pale kizazi mambo yaende sawa sawa, si ndio mtendaji? Kwa mambo yote ya kizazi mimi yananihusu. Haijalishi nimetoka Moshi si wapi huko. Ikiwa kizazi tayari yale mambo ya kizazi yananihusu. Kwa lazima nihakikishe yale mambo ya kizazi yanakuwa kama yanavyopaswa kuwa. Sasa ikiitishwa kikao cha wazazi, mtendaji uko zako Kibondo mjini, nani anasimamia kuona kama maagizo ya serikali yanafanya kazi pale? Nani anapeleka huo ujumbe? Si kama hilo tatizo tunaliona jamani. Watendaji mpo? Ehe, kwa mimi natamani karibu
Mwenyekiti, samahani.
Tunapozungumza hapa tunakwenda kutekeleza kama tulivyokubaliana. Swala hili tulipolizungumza, swala la shamba, kwamba zile shule ambazo zina maeneo wafungue mashamba kwa ajili ya angalau wapate chakula cha kuanzia wakati wazazi wanaendelea kujipanga katika kutoa huduma ya watoto shuleni. Lakini jambo hili ni kama yani hata linapojadiliwa yani sioni kabisa kwamba mtu analitoa kwa msisitizo kabisa kwamba jambo hili ni hakika lipo. Ukifuatilia maelezo ya wajumbe, ushauri wangu kwa kuwa tuko maana hivi vikao isionekane kwamba tunakuja tu kwa kutimiza ili mradi. Tuwe serious katika jambo hili. Mwenyekiti, unaweza ukaunda kamati ndogo kwa hizo siku zinazokuja. Ile kamati ndogo tukikubaliana ya watu wachache tu, maana tunajenga chetu. Kwa zile kata ambazo zitakuwa zimetuhakikishia kwamba hii haya tuliyokubaliana yalishaanzishwa, kupita na kuangalia na kutoa ushauri wa kitu unachokiona, sione kama kuna tatizo, ili mwisho wa siku tupige hatua zingine ambazo sio nzuri za kudanganyana, ili mradi tumalize kikao tuondoke, lakini ile tija ya kufikia lengo itakuwa haipo. Mimi nilikuwa nataka nishauri hilo.
na maharage, na sisi tuliamini ni shamba la shule. Tukapongeza sana juhudi za hiyo shule kulima hilo shamba, lakini baadaye tukapata siri kwamba ni shamba la mwalimu. Kwa hiyo sasa msitupige mizinga kama vile sisi hatuna hizo taarifa. Shamba zuri sana liko shuleni, nyuma tu ya darasa hapo. Mahindi, maharage mazuri na karanga, alikuwa panda na karanga kwa pembeni hapo. Lakini shamba lilikuwa la mwalimu. Sasa unaweza kukuta kumestawi kumbe kwa mwalimu. Sijui kama tuko kwenye njia moja. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba chakula kipo shuleni na watoto wanakula ili waweze kufanya vizuri darasani. Tumesema ukiwa na njaa hata mtu mzima ufanye kitu vizuri, si ndio jamani? Kwa sio kama tunategesha mizinga tujiibue ndani. Tunataka watoto wetu wale wapate chakula wastawi. Tunataka jamii zetu zielewe kwamba lishe ni kipaumbele na ni muhimu. Sawa? Na wanakulaje? Muda huwa anaenda kule anafanya madarasa yake kuwafundisha. Kwa tunataka ile elimu ya lishe ifike kwenye jamii. Watu wajue umuhimu wa kuwa na lishe bora, wale chakula kile ambacho ni bora, wapate afya njema, wakikaa darasani. Na sisi tunatamani Kibondo tupate yale majini ya yale ambao kwenye mitihani ya kitaifa wanatoka Kibondo Kibondo. Nimesikia mahali hapo kuna mwanafunzi mmoja tu wa Kibondo, wengine wote sio wametoka mikoa gani huko. Sasa ama ni wale wanajua jua hesabu, na mimi wanajua Kiswahili kule hawaendi. Tunatamani watoke Kibondo, wanapatikanaje? Lazima wao wamepata misingi ambayo ni imara. Sawa jamani?
Kwa mwenyekiti anashauri hapa, kama hatujajipanga kwenye hiyo ajenda vizuri, yani tuachane nayo, tutapata siku nyingine. Tukija site tutakuta mashamba, huo mnafu upo.
Kwamba ni vizuri nafikiri hii hoja tukaiweka pembeni kwanza, ili tuende tuandae taarifa vizuri. Kwenye kikao cha robo ya pili tutakapokuja tuje na taarifa iliyopikwa kwa maana ya kujiridhisha, ili tusilete hii taarifa kama ya dharura kwamba watu tunaleta kama bla bla kuidanganya meza. Unaona? Lakini tukienda kule tukachambua kiuhalisia, tutaleta taarifa iliyokamilika. Mathalan nisemee kama mfano kwangu, ukienda kwa sasa hivi nikitoa taarifa kwamba kuna bustani za mboga mboga nitakuwa muongo. Hakuna bustani za mboga mboga ambazo zimeandaliwa. Lakini kwa maana ya uhamasishaji tumekubalia kwamba tutakapofungua shule tutakwenda tukague, kila shule imejipanga kulima bustani za mboga mboga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono kwamba ni vizuri ili tulirudishe kwetu na sisi twende kwenye uhalisia kuangalia kwenye yale maeneo kwenye kila shule, ili tutakaporudi tulete kitu ambacho kilikuwa kimepikwa vizuri sana. Kwa mfano, wakati tunafanya vikao vyote vya kamati za lishe kazi ya wilaya, hatujawahi kuandika taarifa ya utekelezaji kwamba tunaleta hivi mezani. Lakini hili limejitokeza, tumeandika. Na isitoshe inawezekana kuna watu tumeandika kwa maana ya kujihami, kwa maana usikose taarifa ya kuleta. Lakini kiuhalisia inawezekana si sahihi. Kwa mwenyekiti, nilikuwa naomba tu ili tusiendelee nalo hili, tulirudishe kwetu sisi tukalifanyie kazi vizuri, ili tutakapokuja kwenye kikao kijacho tulete kitu ambacho kina uhalisia ndani yake. Lakini pia nitaka niongezee kwa hoja ya afisa elimu wilaya kuhusiana na mbegu za viazi lishe.
Wanachangiwa na vijiji. Mfano mzuri ukiingia kwenye swala la ulinzi kwenye shule za Kitahana. Kwa hiyo kinachotokea pale, hata unapowaita wazazi unakuwa ni mtihani, wazazi hauwapati au ukiwapata wanakuwa wachache sana. Na ndio maana ukiangalia hapa kwenye hatua mimi niliyochukua juzi, tuliwaita wazazi kwenye ishu ya chakula, lakini waliotokea ni wachache. Kwa hiyo tulichokifanya, tumekutana na watendaji wa vijiji vyote vitatu ambao ni Kitahana na Burunga, watusaidie sasa kuwaita wale wazazi wa zile wanao ambao watoto wao wanasomea kwenye ile shule. Lakini ni mtihani sana. Maneno yanayotoka pale ni kwamba wanatamani ile shule itoke Kitahana, itoke Rusoko ije Kitahana, kwa sababu watoto wengi walioko pale ni wa Kitahana. Sasa kwenye utekelezaji wa maagizo ya serikali mimi huwa inaniwea ngumu sana. Nilikuwa naomba unisaidie kwamba ni kwa namna.
Lishe naona kwa kiwango kidogo sana akishirikishwa afisa kilimo, nafikiri katika baadhi ya kata. Sasa nilikuwa na shauri kwenye hii cheni ya lishe tuwashirikishe zaidi pia maafisa kilimo. Afisa kilimo ana mchango mkubwa sana kwenye lishe, kwa sababu ukizungumzia kilimo pia ile taaluma yake inagusa pamoja na nutrition. Na maafisa kilimo ngazi ya vijiji, ngazi ya kata. Hata asubuhi ya leo tu nimetoka na kuja huku kumwakilisha mtendaji, wakati tayari nimetoka kukutana na jamii. Sasa vitu kama hivyo tukiwa tunashirikishwa tukafahamu kwamba kumbe kuna virutubishi vimefungwa sehemu fulani, inakuwa rahisi zaidi kuwahamasisha watu, na pengine hata hivyo virutubishi vikaongezeka hata kwenye mashine nyingine ambazo ziko kwenye mitaa ya pembeni pembeni. Hii mashine ya Mama Mudi ipo katikati ya mji, lakini zipo mashine nyingine tena zinafanya vizuri zenye wateja wengi. Na kwa sababu hii tunalenga kwa jamii, kuanzia sisi watumiaji, ni vema sasa kwa mfano hapa kwenye huu mji wa Kibondo kuna mashine ambazo ziko pembezoni mwa mji na zinafanya kazi sana. Ni vema tungewatembelea pia wale tukaangalia, na kwa sababu hata jengo pia ni sifa mojawapo. Zipo mashine nzuri na zina majengo mazuri mpaka na stores zipo. Ili
Fanya kwa sehemu yake. Na hapa nataka nisisitize sana mahusiano mazuri kati ya maafisa tarafa na watendaji, si ndio jamani? Sisi timu yetu ni moja, hakuna mtu anayefanya kazi ya nyumbani kwake. Kwa hiyo nitaka tukubaliane kwamba tuwape kazi maafisa tarafa wao kwenye maeneo yao. Kama ni Mabamba, yeye asimamie tu kata zake za Mabamba na vijiji vyake na vitongoji, kuona kwamba hizo shughuli ambazo tumekubaliana kuzifanya, sijui elimu, vikao, si vitu gani vinafanyika, kwa sababu pia tunaamini na yeye ni mshiriki wa hivyo vikao, si ndio?
Lakini mjumbe ameenda mpaka kwenye chama, mwenyekiti, naamini kule kwako inawezekana tu.
Ndio.
Sasa lazima yupo mtu mmoja ambaye atakuwa anafanya coordination ya kuona tunaenda kwenye kikao shule A, wajumbe wetu ni kina nani na wote wapo, wanajua huo muda na pointi ya kukutana, si ndio? Yaani haiwezekani kwamba wote mtakutana shule ya msingi Migezi bila kuwa mmepeana hiyo taarifa. Kwa hiyo nilikuwa nataka tumtafute mtu ambaye atakuwepo pale kuhakikisha kwamba kinafanyika kama tulivyokusudiwa, ili pia tupate matokeo ambayo tunatarajia, ili baadaye tujue tunaanza kumuuliza nani.
Jina
Kwa jina naitwa Tumaini Jackson Muna, ni afisa lishe wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo.
ndio.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu mikakati ya wilaya ili kuhakikisha watoto wanapata chakula au uji mashuleni. Tumekuwa na mikakati mbalimbali kwa kushirikiana na viongozi wa ngazi ya wilaya, ngazi ya kata na vijiji, kwa maana kwamba tunafanya uhamasishaji kwa wazazi ili waweze kuchangia chakula kwa ajili ya watoto kupata mlo wa asubuhi na mchana, na katika yale maeneo ya bweni kupata na chakula cha jioni. Hii imekuwa ikitusaidia sana. Kwanza, ushirikiano unakuwa mkubwa baina ya wazazi, walimu, lakini pia na viongozi katika ngazi ya kijiji ili kuweka mikakati sahihi ya ukusanyaji na upatikanaji wa vyakula kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kupitia klabu za lishe za wanafunzi tumekuwa pia tukitoa elimu ya kilimo cha bustani za mboga mboga, lakini na kilimo cha mazao ya chakula ili kuhakikisha basi kile chakula kinachopatikana mashuleni kinakuwa kinakidhi viwango vinavyotakiwa kwa mtoto kuweza kupata virutubishi sahihi kwa ajili ya makuzi ya mwili wake.
Labda ulikuwa na wito gani katika
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba tutekeleze agizo hili ambalo ni agizo la kitaifa, ni zoezi linalofanyika katika nchi nzima, kwa maana watoto waweze kupata chakula. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wazazi kwamba tulichukulie kama ni jambo muhimu sana kwa watoto ili waweze kufaulu vizuri masomo yao pindi pale wanapopata chakula na wanapata nguvu ya kusoma wapo mashuleni.